Siogopi kitu Bwana nikiwa na wewe. Bwana, kwa lolote lanipita, wewe upo upande wangu, moyoni hakuna ninaloshindwa nikiwa na wewe. Najua niko salama, ninaweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yetu kwako. Mikononi mwako tunajua tuko salama. Rafiki we usiogope kitu ukiwa na yeye, maana kwa lolote lolote la kupita, yeye yupo upande wako, moyoni hakuna utakaloshindwa ukiwa na yeye. Najua niko salama, ninaweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yetu kwako Bwana, tunajua tuko salama, tunaweza kusimama, haijalishi chochote, maisha yetu kwake. Wewe usijali na wala usiogope. Hey, furahi karibu, hayo matatizo yatakwisha. Kumbuka kuna rafiki Yesu anayefuta ya machozi. Hey, na kama we umevunjika moyo, hebu paza sauti, imba. Oh, ninajua niko salama, ninaweza kusimama. Bwana haijalishi, hey, maskini wangu, maisha yetu kwako Bwana, ninajua tuko salama, tunaweza kusimama. Bwana haijalishi maskini wetu, maisha yetu kwako. Najua niko salama, ninaweza kusimama. Bwana haijalishi, oh, ni magonjwa, ni changamoto, hey, maisha yangu kwako. Oh, Bwana najua mimi niko salama, ninaweza kusimama. Bwana haijalishi changamoto, magonjwa, kipaji changu, changamoto zangu, maskini wangu, hey, oh, Bwana najua niko salama, tunaweza kusimama, haijalishi. Simama namna hii kama unamwamini Mungu katika maisha yako. Simama namna hii, tunaamini namna hii. Mungu kwako Bwana anajua tuko salama, tunaweza kusimama. Bwana haijalishi, oh, ni magonjwa, changamoto, maskini wako, changamoto zako, kipaji chako, oh Bwana, maisha yangu kwako. Oh.
I think our reaction, our physical reaction was enough. Perhaps you should say something, right?
Sawa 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 sawa. Well, performance nimeipenda. Actually nimependa ubunifu wa dramatization ambao umefanya kwenye stage. When unapokuwa una perform, lazima kuwa kuna vitu vingine.
Alafu mwamba bado kama haoni hivi.
Afu haoni. Yaani hatari. Hatari na nusu. Kwa ujumbe unafika kwa urahisi na kunakuwa kuna burudani nyingine zinaendelea on top of kile ulichokuwa unakifanya wewe. So, choice of music is nice na uimbaji wako ulikuwa uko on point na dramatization hiyo imeongeza ubunifu ambao always unapokuwa una perform jaribu kuwa mbunifu. Kama wewe mwenyewe huwezi kucheza, kuwa kuna dancers au kama hamna dancers, kuwa kuna drama inaendelea, inakutofautisha wewe na mtu mwingine anayekuja kwenye stage anakuja kufanya performance. So na inaonyesha jinsi gani ambavyo unakuwa unawekeza, umeweka effort na commitment kwenye unachokifanya. So mimi naona ni nani nzuri. Hao walikuwa wanataka na mimi nisimame nifanye hivi mikono.
No, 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 no. You know what?
Au kwa sababu kasema Yesu machozi.
No, from my experience, Mike Melody, this is like your third time with me seeing you on stage.
Yes.
And you are improving immensely. It's amazing.
Thank you so much.
Yani your improvement, yani inaona jinsi ulivyokuwa na uchungu na ulivyokuwa umeng'ang'ania hichi kipaji chako. Au sio? And it proves that kweli una kipaji. So I'm so, so proud of you, honestly.
Thank you so much. Thank you so much.
Yeah.
Ebala, umekomaa ndugu yangu, umekomaa. Umekomaa kweli kweli. Yaani leo sina cha kusema chochote in terms of sehemu ambayo labda nimeona kama haijakaa vizuri. Yaani leo was perfect. Perfect show.
I'll make you double take soon as I walk away. Call up your chiropractor just in case your neck break. Ooh, tell me what you gonna do? 'Cause I'm about to make a scene, double up that sunscreen. I'm about to turn the heat up, gonna make your glasses steam. Ooh, tell me what you gonna do? When I do my walk, walk, I can guarantee your job will drop, drop. 'Cause they don't make a lot of what I got, got. Ladies, if you feel me, this your bop, bop. I could have my Gucci on. I
Habari, mimi ni designer naitwa Regina Charles, na siku zote tumezoea kwamba magazeti ni vitu tu vya kuonyesha habari siku zote, lakini leo nimewatengenezea nguo kama mnazoziona. Hii ni design na hii pia ni design. Asanteni.
Nice, nice.
Wow, actually, that's very interesting. Hicho ni kisketi au kigauni?
Hii hapa ni top na hii ni skirt.
Hiyo ni top.
Yeah, hii ni top.
Me, I want that skirt now. Babo. Inanitosha?
Naweza nikatengeneza kwa vipimo vyako.
Eh.
Ndio.
Alafu haichaniki kwa ikinyesha what happens? Nikinyesha nitaloa wewe.
Hiyo ni kazi ya designer, nitajua cha kufanya.
Oh, you know what to do about it?
Ndio.
Oh, okay.
Yeah.
Utaloa, utaloa.
Hapana.
No, I think that was very, very, it's very, very nice. I like it. Maybe I can actually wear that.
No, you cannot wear that.
Why not?
I know for sure.
Why not?
You cannot wear that.
Unaweza ukatengeneza jumpsuit
Yeah, I can.
Magazeti.
kwa kutumia magazeti.
Yeah, lakini nitakiwa nipate muda kidogo tena. Muda.
Yaani the fact that she was able to do this mwanzoni, kwa it means wewe specialty yako ni magazeti au?
No. Naweza nikatumia equipment nyingine pia kutokana na creativity.
Kwa amefanya hivyo ili aingie next set. That's why she did that. She ametumia akili kwa kweli. She went out of her way. So I'll give you props for that, honestly.
Asante.
Yeah.
The interesting part ni kwamba zamani sisi wa Afrika tulikuwa tuvaa hizi nguo tunazoziona za pamba, tulikuwa tunavaa magome ya miti. Na the most interesting thing ni kwamba makaratasi yanatengenezwa na miti yale yale. Kwa hiyo ni umerudi kama vile back to basics lakini in a different way. So kind of interesting. So ongera, ni ubunifu kwa sababu hapa ni swala la ubunifu na ni kitu cha utofauti umekifanya, and that's what's Fashion is all about. So congratulations, and they are very nice.
Asante.
Alright.
Yeah, mi pia nimependa ambacho umekifanya, isipokuwa tu models kidogo ilibidi watuonyeshe kwamba hizi nguo yani zimevaliwa na mamodo, yani unajua mikogo na nini, unajua I think ni kitu muhimu kwa watu ambao wanaonyesha especially nguo, yeah, na kama nguo ambayo iko designed. Yeah. Kuna
Na mbunifu mwenyewe kwa nia kuvaa makaratasi na yeye.
yeye mbunifu pia, kusema la kweli, kuna namna ambayo pia anayebuni akitokea hivi unajua ya sasa huyu ndo kabuni hizi. Yeah.
Ah, but she's a boss. And when you're a boss, you have people that do things for you. I'll see you. It's a woman's world, ain't it?
Asante.
Thank you.
No, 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 wait.
Asante.
Ni no, kwa sababu yeye mwenyewe ndio ambaye yupo kwenye kinyang'anyiro, sio models.
Uh-uh. Uh-uh. That is why these things are done now in a modern way. Yani sikiliza. It's a woman's world right now.
Okay.
Yeye ndio boss, yeye ndio Don Corleone.
Okay.
Yeye ndio kichwa. Kwa ana wajumbe ambao kutekeleza au kuteketeza?
Okay. Kutekeleza.
Kutekeleza. Voila. Well done, mommy.
Aya, asante.
Asante, asante. Asante.
Sawa.
Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe. Nguo yangu wasenesi mwakire mtuzeha sana nenda finira chechemekwe.
Thank
Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zikanyeshe.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu. Hapo zamani babu zetu waliomba mvua zilinyesha.
Amini mila zetu, desturi na utamaduni. Sasa hivi tuko wapi? Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi?
Ai mama, ai mama, ai mama, ai mama,
Mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, mawele yaye, zinaa zimezidi, magonjwa mezidi, uchafu umezidi, ukimwi umetawala.
ai mama, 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 ai mama,
Hiyo yote kwa sababu tumeshasahau mila na desturi za mababu zetu.
ai mama, ai mama, ai mama, ai mama.
Twende twende tukatambike mizimu, twende twende tukatambike mizimu.
Pararkoko tirova munya.
Balula. Olingi boxer, okolia makofi, olingi chauffeur, okolia nde fola, olingi Red Bull, okolia nde micro, olingi juice, olingi ndumba, olingi pede. Ebabi, ma, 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 amame, amama, Simone, amame, amama, lada bila mona mama, lada bila mona sheri, lada bila mona mama, lada bila mona Kongo, lada bila mona sheri. Simba kuna, simba kuna, simba kuna, simba kuna, simba kuna, simba kuna yo. Ale simba kuna yo, ale simba kuna yo. Hai!
Elder Gods defeated. Elder Gods invasion. Elder Gods retreat. Well done. Pay your respects.
Long live the queen.
Umefufuka?
Nipo duniani.
Alright, kazi nzuri, napenda mmejipanga, mmefanya vizuri, mmefanya vizuri sana. To me, best performance toka nilivyowaona last time na leo naona kuna kitu kimeongezeka, mmekuja kupambana.
Shukran.
Safi.
Asante sana.
Mi mwenyewe nimependa pia. First of all, this is the first dance group kwa usiku wa leo na hamjaniangusha kama ambavyo sikuangushwa na mtu wa violin ambaye alikuwa wa kwanza, na nyie hamjaniangusha pia. Moves zilikuwa nzuri, mlikuwa mko in sync na mziki, which means mlikuwa mmepractice na vivyo mmejipanga vizuri. The dramatization ya mjuba hapa na yenyewe it was something extra. Ni huku naangalia dance, huku nilikuwa naibu kuangalia huku kitu gani kinaendelea, na that's the drama that you want kwenye performance ili iweze kuwa ya kiutofauti. Kwa hiyo nimependa pia.
Asante sana.
Hello.
Hello.
Kwa hiyo ndio spokesman madude yanamwagika hivyo, si ndio?
Bado maiti.
Oh, you're still, oh, mighty. Okay. No, actually, well done. Well done. I love the fact, honestly. Unajua you guys are students, lakini mmeweka effort kwanza kuone mavazi to create all that. Guys, let's clap for them, honestly.
Asante sana.
Najua haikuwa rahisi, inahitaji hela, si ndio?
Ndio, ndio.
Ukitaka hela lazima uinvest hela. Put money to get money. Au sio?
Ndio.
Yes. So I love that. And sasa hivi naona mko wanaume 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jeez, and one woman. Sweetheart, you're up against, I love you. I love the fact that, yes, I love the fact that you're with men. Kudos to you because wanawake wengi sana wanaogopa kujitoa. Kiukweli sana. And I appreciate you and I love you for that.
Thank you.
Kiukweli kabisa for putting yourself out there. But nataka nikupe kitu kimoja tu. Unajua hawa wana nguvu. So na wewe ukipewa nafasi ya kupiga stunt yoyote, use that energy. Pa pa pa. Yaani ile nafasi unaopewa wewe ya kama wewe ndio ufanye kitu fulani, tumia nguvu ile ile kwa sababu wao wana nguvu muda wote. So you have to go triple so that you can be in sync with everybody else, all right?
Thank you. Yeah.
But otherwise, I loved it. So well done.
Thank you for advice. I'll make effort.
No, I love you. Oh, okay.
I love you too.
Yes, bwana mtazamaji wa Clouds TV, The People Station. Hiyo ndio ilikuwa show yetu ama wiki yetu ya kuanzisha katika msimu huu wa 4 UnitalentShow, kwa maana ya msimu ambao tulisema una utofauti mwingi sana. Naweza kuwa pengine kuna utofauti umeuona kwenye performance. Hawa watu ambao walikuwa nyuma yangu wote ndio watu ambao tulikuwa nao katika wiki hii ya leo. Kuna watu ambao wanawakilisha vyuo mbalimbali hapa nchini kwetu Tanzania na pia wana vipaji tofauti tofauti. Kama ulikuwa umeweza kupata bahati ya kuitazama show tokea mwanzo mpaka muda huu ambao tunaenda kumaliza, utakuwa umeelewa nini ambacho nakizungumza. Kuna chochote ambacho wewe umekiona unatamani kuzungumza na sisi direct, sio mbaya. Tucheki kwenye page zetu za Instagram, andika UnitalentShow Instagram pale, alafu dondosha comment yako hapo, tutajua kwamba tuko pamoja. Au vipi bana? Sio mbaya pia kuweza kunicheki mimi direct, natumia official Jivas, au sio? Wewe niambie tu bwana, kwa leo bwana mimi naona huyu anakinusanusa kibunda. Unaweza ukabeti ukabashiri kutokana na hii performance ya leo. Wiki ijayo pia tuna watu wengine, tuna group lingine la watu ambao watakuja kuonyesha vipaji vyao tofauti kabisa na hawa, na tofauti kabisa hata na vyuo ambavyo pengine wanatokea hawa. Endelea kukaa kwenye TV yako hiyo hiyo Clouds TV, sikiliza pia Clouds FM kwa sababu update zetu zote zinapita huko kote, Clouds TV, Clouds FM, lakini pia kwenye page zetu za UnitalentShow. Wanangu wale watu wa Innovation Awards au vipi bana, nilisema mwanzoni kabisa pale, wewe kama una talent ama una uwezo wa kubuni wazo lolote la kibiashara, yani kama una uwezo huo, huwezi kuja hapa kusema bana mimi uwezo wangu na uonyeshaje kwenye stage si nini. Hapana, tumekufikia. CRDB wanakuambia ulipo tupo, na sisi pia ulipo tupo, au vibane? Tuma concept note yako kupitia email au Gmail yetu ya unitalentshow@gmail.com ili uweze kuingia kwenye ile nomination ya wewe. Alafu kuna prize yake tofauti na hii ambayo wataenda kupata washiriki hawa. Leo tulikuwa na guest judge wa kazi. Natamani kwa dakika moja ama sekunde kadhaa tu atuambie anaonaje mchakato. Gurudumu ndo limewaka hapa baba, tunaondoka hivyo. Vipi leo wa kazi?
Nimependa, nimefurahia, nimeona vipaji mbalimbali na kwamba wote ni wanafunzi, kwa hiyo inamaanisha ni watu ambao ni makini pia. Kwa hiyo kama katika ushauri ambao wamepewa hapa, watu makini always wanasikiza ushauri na wanaofanyia kazi. Performances zote zilikuwa way above average. Na labda mbili hivi labda naweza kusema kidogo zimesuasua, na si kwa sababu hawana vipaji, lakini tu maandalizi hayakuwa ya kutosha. Unajua unaweza ukafeli mtihani kwa sababu tu kujiandaa na mtihani, lakini si kwamba huna akili. Kwa sasa na umakini walionao na uhakika tunavyoenda mbele, kama wataweza kuendelea kukua pamoja na sisi, watafanya improvement ambayo itasababisha UniTalent iweze kuwa the best show nchini, kwa sababu kila mtu anakuja hapa ana kitu sio tu cha kitofauti, bali ni cha level ya juu. So big up to yourselves. Hopefully na going forward, wiki inayofuata tutapata vipaji kama hivi hapa. Tayari mimi ili kundi langu. Kwa hiyo kundi litakalofuata wiki nyingine, kama wataweza kufikia level hii, basi nitawainulia mikono Unitalent.
Safi.
So it's been a pleasure being here, being the guest judge. Hopefully we'll be together for another week if God allows that. Nimesema God. Siamini. Lakini yeah, hata kama sitokuwepo, nawatakia kila la heri nyinyi ambao mmeshiriki hapa leo na hao wengine wanaokuja ambao wanatazama Clouds TV waweze kufanya vizuri, and may the best talent become victorious.
Huyu alikuwa wakazi. Madam Lea, kwa uchache kidogo tunataka tusikie neno kutoka kwako.
You just can't leave me alone, huh?
I can't, my friend.
Well, I'm glad the first group, actually this group A was awesome. It wasn't disappointing kwa kweli. It was very entertaining. And nimefurahi. And I feel like, you know what, we need to give ourselves big five for selecting them to actually come through. Kiukweli kabisa, they did well. Yeah. And I hope whoever gets into the next round, kiukweli kabisa, mzingatie ushauri tuliowapa. Unajua, eh?
Wote mna vipaji. Wote tu yani, lakini sasa hey, it's just a bit tricky, but all I can say is tonight's show was awesome. I enjoyed it. You guys entertained me and I believe the people watching were entertained. Watu wanaangalia kwenye Clouds TV, they were entertained. So keep it up, keep working, keep pushing. Au sio?
Thank you, Madam Lea. Mkuu wa kambi.
I think wamemaliza.
Umemaliza?
Wametia nyundo kila kitu.
Basi na mimi namalizia msumari wa mwisho.
Yeah.
Bwana, wewe unatazama TV, kama una rafiki yako, ndugu yako, mdogo wako, jirani yako, unamfahamu ni mwanafunzi wa chuo, au pia kama ni mwanafunzi wa chuo pia unanisikiliza na unanitazama muda huu, na kukumbusha kitu kizuri sana, kosa vitu vyote katika maisha yako ya chuo, usikose kumiliki Scholar account kutoka CRDB Bank. Bwana, ndani ya hii account ya Scholar utapata boom advance, lakini kuna ofa nyingi nyingi ambazo zinakufavor wewe kama mwanafunzi wa chuo. Tunafahamu maisha ya chuo the way ambavyo mtu unakuwa unapambana nayo huku na huku na nini, so good enough kwamba CRDB wako hapa wanaweza kukufungulia wewe account. Bana, kesho mapema sana wewe nenda kwenye tawi lolote la CRDB pale kama kawaida. Ukifika tu ambie bwana Patron Jivas kutoka Unitalent kaniambia nije hapa nifungue Scholar account. Utaratibu ni mwepesi sana kwa sababu hakuna gharama yoyote ya wewe kufungua account. Unachotakiwa uwe na kitambulisho chako tu cha mwanafunzi. Kama hauna identity card, unaweza ukaenda na barua kutoka kwa mkuu wako wa chuo ili tuweze kufahamu kama kweli wewe ni mwanafunzi wa chuo. Tunafahamu kuna container jipya limeingia, au sio? Pengine hamjapata bado vitambulisho. Lakini pia anaweza kukupa nafasi hii ya pekee kabisa wewe ambao unapenda kupendeza, mambo ya urembo, beauty and fashion na nini na nini, unaweza ukapendeza zaidi ambavyo mimi naonekana. Alafu next week pia utaona kuna utofauti ambao nitakuja nao. Wacheki washikaji zangu, au sio bwana? Inaitwa Extas, au si bana? Hawa watu bwana wanafanya designing za nguo mbalimbali, lakini pia masuala yote ya urembo kwa wewe mdada, mama, mtoto, mbaba, yani mtu aina yoyote ile. Na wewe ambao unapenda style zozote zile za kuvaa, au vipi bana? Wanapatikana Kijitonyama. Unaweza kuingia kwenye Instagram page yangu pale, kwenye biography yangu pale nimeweka na link kabisa pale Google Map, utaweza kwenda kufika mpaka pale. Au ni cheki tu niambie bwana Jivas nidondoshee namba zao washikaji, niende pale. Ukienda ukisema Jivas amenicheki nije hapa, kuna ofa kubwa zaidi utapata. Alafu uzuri unaweza ukachill pembeni pale, kuna ka restaurant unakula juice huku mambo mengine yanaendelea, au sio bwana? Asante sana kwa Precision Air, you are why we fly. Tunashukuru sana. Hapa kuna watu wametoka sehemu zingine za mbali. Nafikiri Precision imerahisisha zaidi. Na wiki ijayo tuna washiriki ambao watadondoka hapa kwa sababu Precision wapo. Kwa hiyo hatuna mashaka ya aina yoyote ile mshiriki kuweza kufika na kuonyesha kipaji chake. Asante sana, tukutane wiki ijayo. Keep watching Clouds TV, the People Station. I go by the name of GVAS. Uliyekuwa hapa tuseme patroni, uliyekuwa nyumbani niseme moyoni moyoni. 1 2 3, say good night.